Baada ya ukimya mwingi kuhusu talaka ambayo mke wa AliKiba ameomba kwa AliKiba ili aweze kusaini makaratasi ambayo yalikuwa yanatakiwa yasainiwe na AliKiba, watu wengi wakajiuliza inakuwaje AliKiba amekaa kimya, kwa nini hataki kumwacha mwanamke wake? Maswali yalikuwa ni mengi, watu wakajiuliza kumbe AliKiba anadaiwa asaini talaka, anaambiwa saini talaka, lakini kwa upande wa AliKiba amekuwa mkimya kama ambavyo anakuwa mkimya kutokana na mambo yake. Bwana, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Mwaka 2018 AliKiba, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, alifunga ndoa na mwanamke kutoka Kenya. Ndoa hiyo iliweza kuhudhuriwa na watu wengi sana, watu maarufu, watu ambao wanafanya kazi serikalini, lakini pia viongozi mbalimbali wa nchi ambao waliweza kushuhudia ndoa hiyo ya AliKiba na mkewe Amina wakifunga ndoa ambayo ilikuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, hadi mashabiki wa AliKiba wakampongeza kwa kile ambacho alikifanya. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 4 2018 ambapo AliKiba alifunga pingu za maisha na kuacha kuaga bye bye ubachela. Maneno ya AliKiba kwa mkewe Amina ambayo kwa hivi sasa wamebahatika kupata watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni Kian Kiba, lakini pia mtoto wa pili ni Akram Kiba, na kumfanya mama huyo kuwa na watoto wawili wa AliKiba, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania. Watu walibariki ndoa hiyo, lakini pia kuna baadhi ya vijana walifurahishwa mno na kitendo ambacho alikifanya AliKiba cha kufunga ndoa ili kuwaheshimisha wasanii wengine ambao walichukuliwa kama mziki ni kitendo cha kihuni, kwa sababu asilimia kubwa wasanii hawaoi, na hata kama wakioa basi haikukaa muda mrefu wanaweza kuachana. Ndoa yao iliendelea kuangaliwa na watu wengi, kwani mastaa kama ilivyokuwa kawaida kufuatiliwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, ilikuwa hivyo hivyo kwa upande wa AliKiba, na ikafika muda kama wa miaka mitatu hivi unaambiwa AliKiba ndoa yao iliweza kuota mabawa hadi ikaaminika kwamba mwanamke ameshaondoka nchini Tanzania kwenda kwao nchini Kenya. Lakini pia hayo yalikuwa ni kimya kimya, kama ambavyo namfahamu AliKiba ni mtu wa kimya, hawezi kuweka mambo yake hadharani. Alipoulizwa na watu wengi na waandishi wa habari kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kuhusu mkewe kuondoka nchini Kenya, akasema mke wangu ameenda Kenya, amepata kazi na ni vizuri akafata kazi ili tuweze kuondokana na umaskini. Amefanya kazi ili tuweze kujichanga na maisha yasogee. Kama ambavyo najua ni mfanyakazi fulani, alikuwa ni mfanyakazi, na baada ya kuoana na mimi nikaamua akae kwa muda na atarejea kufanya kazi kama kawaida. Mimi nitakuwa nikienda na yeye atakuwa akija, kwani kwa sasa mambo yamekuwa mazuri. Tayari alishakuwa mke wangu, lakini pia tayari tushapata watoto wawili. Yalikuwa ni maneno ya AliKiba baada tu ya minong'ono mingi ambayo iliwa shtusha sana wa Tanzania, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, hasa wale mashabiki wa King Kiba, kwa hiki ambacho kiliweza kutokea kipindi hicho baada ya miaka mitatu. Unaambiwa ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo mkewe AliKiba Amina, Mama Kiani, Mama Akram kuondoka Tanzania kwenda nchini Kenya, na hivi ndivyo ambavyo, na hapo ndipo ambapo maswali yaliibuka kuhusu AliKiba na mkewe Amina. Je, wameachana kama ambavyo watu wengi walikuwa wakiwatabiria au kuna nini kingine ambacho kiliweza kujitokeza? Lakini pia kwa hilo AliKiba aliweza kukaa kimya na siku zikazidi kwenda mbele, na baada ya mwaka mmoja baadaye, ambapo siku hivi karibuni unaambiwa mkewe AliKiba ametuma Maneno mazito kwenye ukurasa wake wa Instagram akimshutumu AliKiba hataki kusaini makaratasi ya divorce. Makaratasi ya divorce kwa sababu hapendi kusaini. Kwa nini hapendi kusaini makaratasi ya kutoa talaka kwa mkewe AliKiba? Ilifika mahali watu walijiuliza, kumbe AliKiba na mkewe Amina walishatengana, na yale ambayo yalikuwa yakiambiwa na AliKiba kwamba yupo kikazi yalikuwa ni ya uongo, wametengana kwa muda. Lakini pia mwanamke huyo ameendelea kudai talaka. AliKiba aliweza kuongea maneno mazito ambayo yaliweza kumkuta baada tu ya kuona kwamba mwanamke huyo amemdhalilisha, anamvurugia blandi au anaishusha blandi ya AliKiba, kama ambavyo mke wake huyo alisema, umekuwa kimya sana kwa muda mrefu, nimejaribu kuomba talaka lakini hutaki kusaini karatasi ambazo umepewa. Unafanya mambo yako, mimi ukiniweka kivuli kama mke wa mtu. Lengo lako ni kunifanya niendelee kulinda brand yako. Hakika mapenzi hauna na mimi, najua unachokifanya, kwani wewe upo huru tofauti na mimi ambavyo nivyo. Umenizuia kwa muda mrefu sana, lakini pia hutaki kusaini karatasi ili niwe mke huru, ili niwe huru kama ambavyo wewe unafanya. Hayo yote yaliweza kuibua Watanzania, mashabiki wote wa muziki wa Bongo Flava, sasa wale ambao walikuwa wakiamini kwamba kweli ndoa ipo ya AliKiba na mkewe. Kwa nini ameamua kuomba talaka? Kwa nini AliKiba hataki kutoa talaka? Lakini pia AliKiba akaweza kumjibu mkewe huyo kuhusiana na hiki ambacho huenda kilileta minong'ono mengi sana kwa Tanzania, kwa mashabiki wa AliKiba. Kumbe kweli AliKiba hataki kutoa talaka, AliKiba alishaachwa, kumbe kweli walishatengana. Kwa nini hataki kutoa talaka? AliKiba majibu yake dhidi ya mkewe Mama Kian, Mama Aklamu Amina, ambaye kwa sasa amebadilisha jina na kujiita Aileen. Ilikuwa ni maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yameweza kumshusha fulani hivi AliKiba, na ndio maana AliKiba pasipo kupepesa macho akaamua kumjibu mkewe huyo ili kuendelea kulinda blandi. Anakwambia, naona umekuwa chizi, umeyeyuka, kwa sababu huko uliko huenda kuna mtu ambaye anakuchanganya. Kwa nini umekuwa hivyo? Hatukukubaliana hivyo toka tulivyooana. Kumbuka ndoa yetu ilivyozuiliwa na watu wengi, watu maarufu, watu mashuhuri, viongozi wengi sana wa serikali wa pande zote mbili, Tanzania na Kenya. Kwa nini upo hivyo? Kwa nini unataka kunishusha brand yangu? Mimi naheshimika na watu wengi, ndio maana nikaamua uende huko kufanya kazi ili uendelee kulinda heshima ya ndoa yangu. Hiki ambacho unakifanya hakika unastahili adhabu. Kwa upande wangu mimi ni mwanaume kama ambavyo ulikuwa ukijua kwamba nimeweza kukuheshimisha na kukupatia watoto wawili. Angalia, ungekuwa hujapata hata mtoto mmoja ingekuwaje? Je, ungeomba talaka mapema kabisa? Kwa nini unanifanyia hivyo? Na kwa nini hujui maana halisi ya ndoa? Hivi unaona talaka inatolewa kirahisi rahisi? Unaona watu wengi ambao wanaomba talaka, wanaomba talaka kwa sababu gani? Niliwahi kukupiga? Niliwahi kukufanyia kitu kibaya ambacho kimekusababisha wewe ukaomba talaka? Ni nini ambacho kimekufanya ukawa hivyo? Au lengo langu mimi, lengo lako kuruhusiwa kwenda kufanya kazi huko, ningekuzuia uendelee kuishi huko huko ambapo mimi na uwezo wa kukupa kila kitu. Yalikuwa ni maneno ya AliKiba ambayo huenda alichukizwa sana na kitendo cha mkewe kudai talaka au kumshutumu kwamba AliKiba hataki kutoa talaka hadharani. Watu wengi wanasema ndoa ya AliKiba ilikuwa ni ndoa ya aina yake, kwani watu walijifunza sana kupitia AliKiba. Ndoa hiyo iliyozuliwa na viongozi Na watu mashuhuri, na ilikuwa ni ndoa fulani hivi ambayo watu wengi walitamani kufunga ndoa kama ilivyokuwa ya AliKiba, kwani alifunga ndoa nchini Kenya, lakini pia na Tanzania aliendelea kusherehesha ndoa hiyo, watu waweze kuona kwamba AliKiba ashakuwa baba mme wa mtu fulani, na hatimaye akawa baba wa Kilani, baba wawili kwa mkewe huyo ambaye hivi sasa amekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kudai talaka. Hataki AliKiba atoe talaka, asaini makaratasi ya talaka ambayo huenda tayari yalishafika mahakamani. Kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa na tetesi kwamba AliKiba alipelekwa mahakamani kwa ajili ya hilo hilo talaka, ili aweze kutoa talaka kwa mkewe Amina. Kama ambavyo unaona hapo anamvisha pete mke wake Amina. Kipindi hicho mapenzi yameshadadi, lakini this time unaambiwa mapenzi hayapo tena. Kilichochangia kuwa hivyo ni video ambayo ina trend sana, video ya AliKiba akiwa na Nifa, mwanadada ambaye ni mfanyabiashara, na pia hicho kilichofanya mwanamke huyu akamjia joo sana AliKiba, kwa nini hataki kutoa talaka, kwa nini hataki kusaini pepa za talaka, licha ya kwamba yeye anaendelea kuwa huru, tofauti na yeye ambaye amekuwa akijificha kwamba ni mke wa mtu fulani, lakini sivyo hivyo. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele.